Standard, taarifa kuu, Sagana 3 aftershocks. Of course, lazima watu wangeshangaa. Sasa unaambiwa wanasiasa wanazidi kujipanga panga. Wale ambao wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wanajipanga, wale wanaomuunga mkono naibu wake William Ruto pia wao wanajipanga, waone itakuwaje. Unaambiwa sasa wote wanataka kuvamia Mlima Kenya. Rais Uhuru Kenyatta na wandani wake wanataka kuvamia Mlima Kenya. Huko wamekita kambi kweli. 30 day campaign blaze in Mount Kenya upande wa Uhuru, na pia DP pia naye amesema huko huko Mount Kenya pia anaenda. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 4, wa 6 na wa 7 kikamilifu. Russia fire rains down on Ukraine. Ndo hapa sasa kazi ipo. Umeona ile mashambulizi ambayo yameanza kutokea katika taifa hili la Ukraine, eh? Russia ilisema na imeamua kutekeleza. Walisema na kutenda. Tutawavamia, wamewavamia. Ni jambo ambalo linatikisa ulimwengu mzima. Kuna wengi ambao wataathirika kutokana na mashambulizi haya, manake sasa ulimwengu mzima umeanza kuangalia, na mataifa mengine ambayo yanafahamika kama superpower yanaingilia kati na yanaambia Russia, hamtaisha salama, hamtaishia salama. Moja ni Marekani. Ulimwona Biden amezungumza akasema kwamba watatoa sanctions ambazo Russia itakuwa affected kwa muda mrefu sana. Watakachoenda kufanya kule Russia kwa kipindi kirefu, taifa hili la Russia itakuwa likilia. Taarifa hizo tutaziangazia kwa undani zaidi, lakini kikamilifu ni katika gazeti hili la The Standard ukurasa wa 10 na 11. Lakini kumbuka pia huyu rais wa Russia yeye hajali. Hajali. Anasema pia kama unajiamini wewe ni taifa ambalo unaona unataka kuingilia kwenye vita hii, pia wewe njoo tunakusubiri. Kama taifa tutaathirika pakubwa. Kuna swala zima la ngano, kuna swala zima la mafuta, kuna swala zima la gesi. Kwa hiyo kama taifa pia sisi tutaathirika. Wacha tusubiri tuone itakuwaje. Nikikamilisha uchambuzi wa gazeti la The Standard, ni katika ukurasa wa 44 na ni kule nyuma. Hiyo ban, hiyo suspension ambayo imetolewa na FIFA inatuathiri vipi? Ni kwamba sasa tuko hopeless ama kuna kitu ambacho kinaweza kafanyika? Soma gazeti lako la The Standard ukurasa wa nyuma kabisa.
Daily Nation wanauliza hivi, prophet or project? Wameweka hapo picha ya baba, we mwenyewe utaangalia. Sijui kama amevaa magwanda ya Legio Maria ama ni yapi haya, lakini picha yenyewe iangalie tu. Wanauliza ni prophet ama project? Swali limeulizwa. Siasa za 2022 Nation wanaangazia, na hapo chini taarifa kamili ukurasa wa 4 na 5, lakini kwenye ukurasa wa 12 na 13 wanasema sasa Ruto amjibu Uhuru. The deputy president downplays Kenyatta's endorsement of his main rival Odinga. Anasema kwamba haijalishi, umeamua kuunga mkono baba ni sawa, nilikupigia kura yangu 2013 na 2017 ni sawa, nilitembea nawe 2013 na 2017 ni sawa, lakini saizi umeamua kutembea na Raila ni sawa tu. Uhuru sawa, unye ni sawa eh? Mimi nilisema maana wewe, alafu sasa umeamua ni baba, ni sawa tu, twende kaende, tukutane kwa debe.
Aliongea na hiyo sauti hivyo.
Kwanza hata kwa jana hakuwa na maneno mengi.
Aliongea na hiyo sauti hivyo.
Alisema ni sawa, ameamua anataka kupigia kura mtu ambaye hakuwahi mpigia. Mimi nilipigia Uhuru 2013, nikapigia Uhuru 2017. Apart from mimi kutembea naye nikamwombea kura zile mimi nilikuwa naomba, huyu ndio alikuwa akichukua, nikienda na convert hawa, yeye anaenda anawageuza, alafu tena umeamua kwenda naye, ni sawa, ni sawa tu unye, I respect you.
Si ulisema siasa ni ngumu, yahitaji moyo.
Na DP akasema kaende 2013, I mean 2017, alafu sasa 2020 unaenda kwa mpinzani, unaenda kwake, tukutane kwa debe.
Yate ulikuwa mtoto mbaya wewe.
Lakini si hivyo Melody, what else?
Ulikuwa mtoto mbaya. Ulikuwa mtoto mbaya.
Hivyo tu. Unajua ni kufanya u feel guilty.
Si ndio wewe pia unafanya hivyo sasa?
Oh, aje.
Hiyo sauti yako inafanya sasa mtu ana feel guilty on behalf of.
Okay, nimewacha basi.
Ai.
Tuende kwa Taifa Leo.
Weekend ya Raila. Taifa Leo wanasema weekend ya Raila. Jubilee ODM kuandaa vikao vya wajumbe kuidhinisha Odinga kuwa mgombea urais uchaguzi mkuu ujao. Huko ndani kuna ndugu zetu, mjirekebishe. Malimo kule Malindi, dada wawili wamzomea kaka yao kwa nuksi ya kuwakosesha waume.
Hawa dada wawili ni warembo, lakini kuna ndugu yao kichaa.
Ndio anafanya wanakosa waume.
Hawapati waume.
Anafanya nini?
Anasumbua, ana maneno mabaya, wakijaribu kudate anakuja wale wanaume anawavuruga, wale ambao wadada wanawaleta kwa nyumba.
Sema, wewe wajifanya leo utaweza. Huyu amedeti wangapi huyu?